Karibuni sana KingoFarm. Jana niliweka video ya namna ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kuwa boost kuku wako wawe na uzito mkubwa. Sasa leo hii nimeamua kuwaletea video sambamba na ile ya jana, namna gani utafanya ili kuku wako waweze kutaga vizuri, watage mapema. Kuna shida nyingi sana kwenye utagaji wa kuku, ikiwemo kuku kuchelewa kutaga, lakini pia kuku wanataga kidogo afu wanakuja wanasimama wanaacha kabisa kutaga. Lakini tatizo jingine ni kwamba unakuwa una kuku ambao ni wengi lakini mayai ambayo unaokota ni machache, kwa maana kwamba kuku wanaotaga ni wachache na kuku wengi hawatagi. Kwa hiyo ukisikiliza hii video mpaka mwisho leo hii utajifunza namna ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kuwafanya kuku wako watage kwa asilimia kubwa. Na sisi tumetumia hizi mbinu ambazo zimetufanikisha kuku wetu huwa wanataga, huwa wanawahi sana kutaga. Sisi kuku hapa shambani huwa wanataga wakifikisha miezi 4.5. Miezi 4.5 hawa kuku chotara wanakuwaga wanaanza kutaga. Sasa kwenye hii video ninakwenda kuwapatia siri zote ambazo sisi tunazifanya ili hawa kuku waweze kutaga vizuri kabisa. Naamini kabisa kama utafuata haya mambo ambayo nitakwambia kwenye hii video, basi kuku wako watakuwa wanataga sana kama ambavyo sisi hapa kuku huwa wanataga hapa shambani kwetu. Kwa hiyo hichi kitu ambacho ninakwenda kuambia sio kwamba nimekisoma sehemu, hiki ni kitu ambacho sisi tumekifanya hapa hapa shambani kwetu na kimetufanikisha kuku kuweza kutaga mapema sana. Kwanza kabisa kuku wa aina yoyote ile akifikisha wiki 18, yani miezi 4.5, anapaswa aanze kutaga. Na kuku wengi sana wanapoanza kutaga waga wanaanza kutaga mayai madogo madogo kwanza, baadaye makubwa, mpaka baadaye inakaa sawa. Na tafiti ambazo tumezifanya sisi hapa shambani, kuku kwa kawaida katika siku 12 anaweza akataga kati ya mayai 10. Sio kwamba katika siku 12 atataga mayai yote 12. Kuna sehemu nimewahi kuona wanasema kwamba kuku anataga kila baada ya masaa 26. Kwa hiyo unaweza kuona ndio maana kuna siku nyingine kuku anaweza asitage. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakamfanya kuku wako awahi kutaga au kuku ambaye alikuwa hatagi aweze kutaga. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ninaloenda kukuambia hapa ni chakula. Ni aina ya chakula ambacho nawapatia. Sasa hapa kwenye chakula kuna namna mbili ambavyo watu wanaweza wakapata chakula. Namna ya kwanza kabisa, wapo watu ambao wananunua dukani. Yaani namaanisha kwamba wananunua vile vyakula ambavyo vinakuwa vimeshatengenezwa na makampuni, kila kitu kabisa vinakuwa kwenye package, wananunua kwa ajili ya kuwapatia kuku wao. Kutoka kuna makampuni mengi sana yanayotengeneza vyakula, lakini pia wapo wafugaji ambao wao wanachanganya wao wenyewe chakula. Kwa hiyo kuna namna hata chakula ambacho unanunua dukani ukumbuke kwamba kimechanganywa, yani kampuni kule limechanganywa. Sasa chakula kwa kawaida huaga kinakuaga kina virutubisho muhimu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kumsupport kuku akue. Yaani chakula, ndio maana kuna kuaga kuna tofauti ya chakula. Unakuta kuna chakula cha vifaranga, kuna chakula cha kuku wanaokua, kuna chakula cha kuku kwa ajili ya kutaga. Sasa ikitokea kwa mfano ukawalisha kuku wanaotaga chakula cha kuku wanaokua, hawa kuku hawatataga. Na ukitokea ukawalisha chakula cha vifaranga, hawa kuku hawatataga. Kwa hiyo wanahitaji chakula ambacho kina virutubisho sahihi ili kumfanya huyu kuku aweze kutaga vizuri kabisa. Kwa mfano sisi hapa shambani mara nyingi sana chakula huwa tunachanganya sisi wenyewe. Na kwa nini tunachanganya? Kwa sababu kuchanganya kuna faida kubwa sana. Kuchanganya wewe mwenyewe chakula kuna faida kubwa sana. Unajua kabisa vitu ambavyo unakwenda kuviweka kwenye chakula chako. Yaani unajua kabisa mimi nimeweka kitu hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Kwa hiyo hata usipopata matokeo mazuri, utajua kabisa ngoja nikarekebishe sehemu fulani, ngoja nirekebishe sehemu fulani. Hivyo ndivyo ambavyo sisi hapa shambani huwa tunafanya. Na kwa kufanya hivi tumekuwa na kanuni bora kabisa ambayo inawafanya kuku wawahi kutaga. Hii kanuni jamani, ninaweza nikasema kwamba haijawahi tokea. Just imagine kufika miezi 4.5 tu kuku wako wanaanza kutaga. Kwa hiyo hii kanuni ipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Ukitaka kuipata hii kanuni unatuma shilingi 10,000, tunakutumia kile kitabu. Hii kanuni itakusaidia sana. Pamoja na yote hayo, lakini ninataka nikuelezee vitu muhimu ambavyo vinapaswa kuwepo kwenye chakula ili kuwafanya kuku watage. Na hivi vitu vinafanya kazi gani kwenye chakula? Nisikilize kwa umakini sana. Sasa kwanza kabisa chakula kinahitaji kiwe kina calcium. Kuku ambaye anataga ana mahitaji ya calcium mara tatu zaidi ya kuku wa kawaida ambaye Hatagi kabisa. Kwa hiyo unapaswa kuku wako kumpatia chakula ambacho kinakuwa kina mchanganyo wa calcium. Lakini pia calcium inasababisha yai liwe na gamba gumu. Kuna mayai fulani kuku unakuta wanataga yanakuwa ni malaini sana. Kwa hiyo ukikuta mayai ni malaini sana, ujue kwamba huyo kuku amekosa calcium. Haya madini ya calcium mara nyingi sana huwaga tunanunuaga madukani. Kwa hiyo mara nyingi sana utakuta yameongozana, kuna calcium na phosphorus pamoja. Sasa calcium inakuwa inasaidia kama hivyo ambavyo nimesema. Wakati huo phosphorus yenyewe kazi yake kubwa huwaga ina support uzalishwaji wa mayai, ina support uzalishwaji wa mayai. Kwa hiyo haya madini ni muhimu sana. Sasa unakutana na mtu anatengeneza chakula haweki haya madini ya calcium na phosphorus. Kwa kifupi huwaga tunayaitaga DCP. Utachanganya kiasi gani kwenye chakula? Nunua kitabu cha Safari ya Ufugaji kitakupatia kiasi ambacho unaweza ukachanganya. Lakini pia unahitaji vyakula vya mafuta. Vyakula vya mafuta tunazungumzia yale mafuta, yale magamba ya maalizeti, yale mabakia yale ya maalizeti yale meusi yale. Kwa hiyo yale pale unayapeleka mashineni, wanayasaga vizuri kabisa, utawachanganyia kwenye chakula. Tena uzuri wa yale pale huaga yanakuaga na calcium kwa kiasi fulani, ila ni kiasi kidogo sana. Lakini pia kuku wako wanaotaga watahitaji hii mimea ya kijani, yani majani. Inahitaji sana majani. Majani yana kitu gani? Majani yanakuaga yana vitamin E. Hii vitamin E huaga inasaidia sana kuimarisha kinga ya mwili wa kuku, kuimarisha kinga ili kuku asipate magonjwa. Lakini pia ikumbukwe kuku anapokuwa anataga huwa anatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo anahitaji kinga zake ziwe imara sana ili asiweze kushambuliwa na magonjwa. Lakini pia kuna vitamin A, lakini pia haya majani mengine yanakuwaga na calcium. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavihitaji. Lakini pia kitu kingine muhimu sana ambacho kuku anahitaji kwenye hii issue ya lishe ni vitamin D. Hii vitamin D inapatikana kwenye nini? Kwenye jua la asubuhi na jua la jioni, kama ilivyo tu kwa binadamu. Kwa hiyo sasa kuku wako wanaotaga usiwafungie kwenye chumba ambacho hata miale hata jua la asubuhi haliingii, au unaweza ukawa unawafungulia ili wawe wanaweza kupata hili jua. Kwa mfano sisi hapa waga tunawaachia wazi kwa namna ambavyo tumejenga mabanda yetu. Kwa hiyo hii vitamini D wanakuwa wanaipata kwa wingi sana. Kuna namna pia ya kujenga mabanda, inatakiwa liangalie yani ule mapana yale madirisha angalie upande ambako linatokea jua, lakini pia madirisha mengine angalie upande ambako jua linazamia. Kwa hiyo kuna muda jua linakuwa linaingia bandani kwa ajili ya kutoa hii vitamini D, kwa sababu kama itakosekana hii, kwanza kuku watakuwa wana mifupa ambayo sio imara, na pili mayai ile gamba la yai litakuwa ni laini kama vitamini D itakosekana. Lakini pia kuku wanahitaji sana sana maji masafi. Maji masafi ni muhimu sana kwa sababu haya maji huaga yana mara nyingi sana huaga yanafanya joto la mwili wa kuku liwe sahihi. Na kitu kikubwa sana kwenye ufugaji wa kuku wanaotaga jamani ni kuhakikisha kuku anayetaga hawi na stress. Yani hawi na stress. Joto likimzidia sana huyu kuku atakuwa na stress, hata utagaji wake utakuwa sio mzuri. Kwa hiyo anapaswa kuwa na maji ambayo yatamsaidia kuweka joto sawa, lakini pia maji yana msaada mkubwa sana kwenye mwili wa kuku kama vile kulainisha chakula na kukifanya chakula kiweze kufanya kazi vizuri kabisa. Jamani, ukifanikiwa kupata kanuni yetu, tena tunazo kanuni tatu mle ndani ya vifaranga, kuku wanaokua na kuku wanaotaga, utayaona mambo mengi sana. Ujue mle tumewekaga hadi mkaa. Ushawahi kujua kwamba mkaa unahitajika kwa ajili ya kuku ili aweze kutaga? Upo mkaa huu, mkaa wa kawaida tunaotumia. Kwa hiyo cha kufanya wewe, nunua kile kitabu, lakini pia unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp kwa ajili ya mafunzo zaidi. Hivi vitabu vyote vipo kwenye soft copy, lakini pia mafunzo tunatoa online kwa kupitia WhatsApp. Muhimu sana. Lakini pia kuna mambo mengine ukiachana na chakula ambayo ni muhimu, ni madogo madogo sana. Nilishawaambia kwamba mambo muhimu mimi huaga naweka mwishoni. Ni madogo madogo sana, unaweza kumpa chakula kizuri kuku lakini asitage vizuri kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado kuku hajapata. Hili jambo muhimu sana na sehemu nyingi sana sionagi kama wanalisema. Kuku anahitaji mwanga kwa muda wa masaa 16. Ikumbukwe kwamba sisi tunao uwezo wa kupata mwanga kwa muda wa masaa 12.
Kwa hiyo sasa hayo masaa utamuongezea, utamfungia taa, hasa akifikisha wiki ya 18. Hata kama ulikuwa unawalaza kuku kwenye giza, lakini wakishafikisha wiki 18 hakikisha kuku anapata mwanga kwa muda wa masaa 16. Kwa hiyo usiku anahitaji awekewe taa, lakini sambamba na hilo masaa 8 inatakiwa alale giza. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatengeneza taa ambazo labda utaziwasha mpaka saa 4, ikifika saa 4 unazizima mpaka asubuhi. Kwa hiyo saa 1 mpaka saa 4 kuku, ule mwanga ni muhimu sana, muhimu sana kuwafanya kuku aweze kutaga vizuri sana kwa kuku wako. Na ukizidisha mwanga mpaka asubuhi ni kosa pia, kwa sababu sisi hapa shambani tulishawahi kuona kwa hasasa wa kuku ambao ni chotara. Ukimwekea mwanga mpaka asubuhi, muda mwingine anabadilisha ile ratiba yake ya kutaga, utakuta usiku anatetea. Sasa ukiona kuku usiku anatetea, ujue huyo kuku ataenda kufa, manake kuna mambo mengine kama vile pilipili. Pilipili ina boost kuku aweze kutaga vizuri kabisa. Yaani pilipili ni booster nzuri sana ya kuku ambaye atagi. Sasa wale kuku ambao unakuta ametaga afu amekuja amesimama, basi mwekee mchanganyo ambao una pilipili. Unaweza ukaweka majani ya mpapai, ukaweka pilipili, ukaweka na tangawizi. Hivi vitu vina boost. Alafu hivi vitu ukimpa kuku ndio utakuta anataga yale mayai makubwa. Kama mnayafahamu mayai fulani hivi waga anakuwaga ni makubwa kuliko kawaida. Unaweza ukahisi mpaka kwamba ni yai la bata, kumbe ni yai la kuku. We mpatie pilipili, mpatie tangawizi, mpatie na majani ya mpapai, utaona utapata hilo yai kubwa. Lazima tu utaokota hilo yai kubwa. Pia ni muhimu sana kuwaruhusu kuku wako katika mazingira ya kawaida, wao wanatembea, wao wanapapaa chini, kile kitu kinawapunguzia stress. Au watengenezee ndani mle, watengenezee sehemu za kuweza kusimama kwenye miti nini, kile kitu kitawapunguzia stress na kuwafanya wawe watagaji wazuri sana. Yaani usiwaweke kwenye mazingira fulani ambayo watafanya wasumbuliwe, wafanye na mazoezi pia itawafanya kuku watage vizuri. Ndio maana kuku hawa chotara mara nyingi sana ni watagaji wazuri sana kama utawaachia, hutowafungia ndani kwa muda mrefu. Viota, watengenezee viota vizuri sana. Kwenye viota vyao mle wawekee hata mayai feki. Kuku mara nyingi sana huwa naona anataga sehemu ambayo tayari kuna yai. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa, kwa mfano wa kuku chotara ambao mara nyingi sana tunafuga hapa, ukitengeneza kiota weka yai ili kuku aweze kutaga vizuri.